Unikaribishe Bwana, narudi, nimepoteza miaka mingi, sasa narudi tena nazitubu dhambi, sasa narudi, narudi, narudi kutoka mbali sana, sasa unikaribishe sana, narudi, nimechoka na dhambi Bwana, sasa narudi, neno lako naamini, sasa narudi, narudi, narudi kutoka mbali sana, sasa unikaribishe Bwana, narudi, nimevunjika siwezi, sasa narudi, nipate nguvu na amani, sasa narudi, narudi, narudi kutoka mbali sana, sasa unikaribishe Bwana, narudi. God bless you. I want again to greet you all in the name of our Lord Jesus Christ as we welcome all those who are online and those who will be listening later to our fellowship this afternoon. As we go to pray, let's sing in the same Swahili hymn books, song number 103. 102. 102. Neema ya mpendwa Bwana, Marvelous Grace. Naweza kusimama. Neema ya mpendwa Bwana, neema hiyo dhambi, Kalvari akamwaga damu, damu yake mwana wa Mungu. Ni neema, ni neema, neema iliyotakasa. Ni neema, ni neema, neema ishindayo kosa. Dhambi ni kama dhoruba kuu iletayo hasara kwetu, bali Yesu ana neema ionyeshayo msalaba. Ni neema, ni neema, Huwezi dhambi kuficha, tupataje kutuosha? Tazameni damu ya Bwana, hiyo yafaa kutakasa. Ni neema, ni neema, neema iliyotakasa. Ni neema, ni neema, neema ishindayo kosa. Kweli neema ajabu yawajia waaminio, watakao kumwona Yesu. Pokeeni neema hiyo. Ni neema, ni neema, neema iliyotakasa. Ni neema, ni neema, neema ishindayo kosa. Acheni tuombe. Naomba. Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, katika usemi wetu na katika lugha yetu, Mungu wetu, hatuwezi kunena kutosha juu ya neema yako Mungu wetu. Kuona sisi tulistahili hukumu yako Mungu wetu. Baba, hukumu yako ilikuwa imetusukuma Mungu wetu mautini Mungu wetu. Kwa maana neno lako huwezi kulivuka Mungu wetu, huwezi kuvuka mipaka ya neno lako ufikie mmoja Mungu wetu aliyeenda kinyume na mapenzi yako Mungu wetu. Lakini kwa neema Mungu wetu kanyosha mkono Mungu wetu kwetu sisi tuliokuwa tumepotea Mungu wetu. Jela tuliofungwa Mungu wetu, kavaa mwili kama huu Mungu wetu, kashuka mule ndani Mungu wetu, kavuja minyororo Mungu wetu, na yote tuliyofungwa nayo Mungu wetu. Baba, na ambapo umetuita Mungu wetu na kutuleta sana karibu na wewe Mungu wetu. Tena Mungu wetu tukakosa kuiona hiyo neema Mungu wetu na kupotoka kutoka kwa wema wako Mungu wetu. Shukuru sana kuona neema hiyo ikinyosha mkono tena leo Mungu wetu. Baba, na kutushauri Mungu wetu, na kutukemea Mungu wetu, na kunenea nafsi zetu kutoka asubuhi mpaka saa hii Mungu wetu, kutuonyesha jinsi neema yako ilivyo Mungu wetu, na jinsi mkono wako umenyoka kwetu Mungu wetu. Sisi hatukustahili haya yote Mungu wetu, lakini Mungu wetu katika kutoka vilindi vya mioyo yetu Mungu wetu, tukushukuru sana Mungu wetu. Tukushukuru na chote kilicho ndani yetu Mungu wetu. Tumimina nafsi zetu mbele zako Mungu wetu, kwa maana wewe umesema Mungu wetu, yule atakayekiri dhambi zake Mungu wetu atasamehewa Mungu wetu. Tuomba msamaha Mungu wetu. Baba, ukatusamehe dhambi zetu Mungu wetu. Ukatuosha katika damu yako Mungu wetu, hiyo uliyotutolea kwa ajili ya neema Mungu wetu. Kwa maana ni neema tu ilifanya ushuke Mungu wetu. Baba, katikati ya ulimwengu Mungu wetu, ulimwengu uliojaa dhambi na mauti Mungu wetu, ulimwengu ambapo hakukuwa na mahali unaweza kukanyangisha wayo wako Mungu wetu, bali kakupendeza Mungu wetu tufikie sisi Mungu wetu tuliokuwa mbali Mungu wetu. Shukuru sana kuona kipawa chako Mungu wetu na neema yako umeweka ndani ya ndugu yetu Mungu wetu, hata kumpa hekima hii Mungu wetu, apate kunena mambo haya nayo yanena mahali hapa Mungu wetu. Shukuru sana tukijua hili ni neno lako Mungu wetu, huu ni ushauri wako kwetu Mungu wetu, hii ni kemeo lako kwetu Mungu wetu. Hivi ndivyo ilikupendeza Mungu wetu, hata mchana wa leo ukapata kutunenea Mungu wetu, hata ukaturudisha katika mapenzi yako Mungu wetu. Sisi tuliopotoka na kwenda mbali Mungu wetu, tuongoze hatua juu ya hatua zako Mungu wetu. Tenda nasi kwa kadiri ya mapenzi yako Mungu wetu, tuelekeze jinsi upendavyo Mungu wetu, tupige Mungu wetu, kwa maana ulisema mtoto asiye na baba hawezi kurudiwa Mungu wetu. Shukuru sana kuona unaturudi Mungu wetu, kwa maana sisi tu watoto wako Mungu wetu. Katika hii awamu ya pili Mungu wetu, tunakuomba ukawa pamoja nasi Mungu wetu.
Kazidi kutunenea Mungu wetu. Kazidi kuwa na njia yako ya kipekee nasi Mungu wetu. Kazidi kutuendesha Mungu wetu katika hatua zako Mungu wetu. Hata mwisho wa mambo haya Mungu wetu katokea Mungu wetu watu walio wasafi Mungu wetu, watu ambao watakuwa pamoja nawe Mungu wetu. Ushirika tunapokuwa manyumbani kwetu Mungu wetu, shirika tunapokuwa kazini mwetu Mungu wetu, shirika nawe tunapotembea njiani Mungu wetu, tutakapoacha mikono ambayo tumeshika ulimwengu Mungu wetu, tukashikamana na wewe Mungu wetu. Kuwa na njia yako nasi Mungu wetu, tuongoze hatua juu ya hatua zako Mungu wetu, tuelekeze jinsi upendavyo Mungu wetu. Kuwa na njia yako nasi tangu sasa Mungu wetu, hata tutakapofika tamati ya mkutano huu Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu kumshika ndugu yetu Mungu wetu, kumfanya mwali wa moto Mungu wetu, kumfanya chombo kilicho mkononi mwako Mungu wetu, hata ukapata kumenyeza sana ndani ya nafsi zetu Mungu wetu, ukayaita makosa yaliyo ndani yetu Mungu wetu, nasi tukayakiri Mungu wetu, nasi tukayamimina mbele zako Mungu wetu, tukapata kurehemiwa Mungu wetu. Kuwa na njia yako nasi ndio ombi letu Mungu wetu, katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Tunapoendelea tutamtukuza Bwana kwa wimbo namba 100. In our same Swahili hymn books number 100. Tutakapokuwa tukiimba wimbo huu, tutamwomba ndugu mmoja hapa tutachukua zaka na sadaka. Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa, kwake msalabani nilipewa uzima. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Bwana Yesu asema, mwanangu dhaifu, uwezo na ushindi hupatikana kwangu. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Bwana kweli naona nguvu zako pekee huondoa ukoma, niwe kipya kiumbe. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Na sina wema moyoni, ninipa ni neema, nakubali kabisa kwa damu kusafiwa. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Hata Nitaimba milele. Deni ya dhambi msalabani, ilimalizikia ni huru kabisa. Amen. Acheni tuombe. Tuombeni. Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Baba yetu, hatuna maneno ya kusema Mungu wetu. Tujaribu kuimba wimbo Mungu wetu, tuone kama nafsi zetu zitatulia Mungu wetu. Kwa maana Mungu wetu umetunenea Mungu wetu, sawa na vile ulivyowanenea wengine Mungu wetu. Siku moja Mungu wetu ulikusanya kusanyiko lako jangwani Mungu wetu, kawaambia maneno uliowaambia siku ile Mungu wetu, yalikuwa shahidi dhidi yao Mungu wetu. Baba, leo hii Mungu wetu, maneno unayoyanena Mungu wetu ni ushuhuda Mungu wetu dhidi yetu Mungu wetu. Kwa maana sio wengine waliokutenda dhambi Mungu wetu, ila ni sisi Mungu wetu. Sio wengine walioenda mbali Mungu wetu, bali ni sisi Mungu wetu. Sisi ulioonyesha neema na rehema Mungu wetu, ukatuita karibu sana na wewe Mungu wetu. Ukatunywesha kutoka kwa kidimbwi chako Mungu wetu. Baba, ukatulisha kutoka mezani mwako Mungu wetu. Ukatembea nasi Mungu wetu katika njia yako Mungu wetu. Sisi tu ndio tumeenda mbali na wewe Mungu wetu. Kuomba Mungu wetu tukapata neema mara ya pili Mungu wetu. Mara hii moja tu Baba yetu. Baba Mungu wetu, tukapata kurudia kwako Mungu wetu. Tukapata kuenenda katika njia iliyo njia yako Mungu wetu, na katika mapito yaliyo mapito yako Mungu wetu. Tukija mahali hapa tena Mungu wetu, tukapata neno la kututia nguvu Mungu wetu. Tukapata neno Mungu wetu la kutuvuta sana karibu na yeye Mungu wetu. Baba, katika kunena kwako Mungu wetu. Mbele zetu ni nafsi zetu Mungu wetu. Tumezijaza katika chondo hiki Mungu wetu. Tukikwambia sisi tu wako Mungu wetu, tenda nasi upendavyo Mungu wetu. Tupige Mungu wetu ikikupendeza Mungu wetu, bali usituache kwa mikono ya ulimwengu Mungu wetu, kwa maana tutaangamia Mungu wetu. Kuwa na njia yako nasi tangu sasa Mungu wetu, na hata siku zote za maisha yetu Mungu wetu. Mbele zetu ni zaka na sadaka Mungu wetu, tuziweka wakfu kwako Mungu wetu. Tuweka mambo yote mikononi mwako Mungu wetu, kwa kuwa neno lako liko hivyo Mungu wetu. Baba, kuwa na njia yako na hizi Mungu wetu, zitakapoondoka mahali hapa zikatekeleza kusudi lako Mungu wetu. Bariki wote waliotoa Mungu wetu, na wale ambao hawakukutolea ukaweka mikononi mwao Mungu wetu, wakapata kushiriki katika hiyo furaha ya kutoa Mungu wetu, kwa kadiri ya mapenzi yako Mungu wetu. Tujiweka wakfu kwako kwa ajili ya mkutano ulio mbele zetu Mungu wetu, ukapata kuwa mkutano wako na sisi Mungu wetu, na wote watakao kusikiza Mungu wetu. Katika yote jitwalie sifa na utukufu Mungu wetu, katika jina lako takatifu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Tunapomkaribisha ndugu yetu, cheni zote tusimame tuimbe wimbo 149. 149 in our English hymn books. Oh, nilikuwa nataka 146. 146. Samahani, nilikuwa nataka 146. Alas, and did my Savior bleed, and did my sovereign die, would he devote that sacred head for a worm such as I? Tukimaliza wimbo huu, ndugu yetu atakuwa anakuja. Alas, and did my Savior bleed, and did my sovereign die?
Cross at the cross. Jehova ngwatha
Let us pray. Our Lord Jesus Christ, we come again on your presence because God, we believe that as you teach us through your servant, that God is in his word. And where his word is spoken for, he's there, because he is the word. Help us, Father, to believe all what you have commanded us to believe and to do, because you are unchangeable God. But we people, we are changing. Everything we see it change. Our life is change. So, but you, because you don't change, help us, Father, to be like you. That, Lord, we will never change. We will remain the same as you are. Forgive us our sin and our trespass. Help us, Father, to recognize this house we are living in is a problem. It's a smear in our life. It is a throne. It squeezes us all the time to do what is not right on your sight. So God, help us to separate ourselves with anything that contrary to your word. We want to receive the blessing after a total separation. Help us, every one of, to separate ourselves. Because separation, you say, thus says the Lord, come out among them. Father, now we committed everything on your hand, even to those who are listening, give them ear to hear. In the name of Jesus Christ we pray. Let us open the Bible in the book of Mark chapter 10.
Fungua Biblia zetu katika Marko mlango wa 10.
We are reading from verse 17.
Marko mlango wa 10 kutoka kifungu cha 17.
And when he was gone forth into the way, there came one learned and kneeled to him and asked him, Good master, what shall I do that I may inherit eternal life? And Jesus said unto him, Why callest me good? There is none good but one, that is God. Thou knowest the commandment, do not commit adultery, do not kill, do not steal, do not bear false witness, devour not honor their father and mother. And he answered and said unto him, Master, all those I have observed from my youth. Then Jesus, beholding him, loved him and said unto him, One thing thou lackest, go thy way, sell whatever thou hast, and give to the poor, and thou shalt have a treasure in heaven, and come, take up the cross and follow me. And he was saddened at his saying, and went away grieved, for he had greater possession. And Jesus looked around about and said unto his disciple, How hard shall they that have riches enter into the kingdom of God? And the disciples are astonished at his word. But Jesus answered again and said unto them, Children, how hard is it for them that trust in riches to enter into the kingdom of God? It is easy for a camel to go through the eyes of a needle than for a rich man to enter into the kingdom of God. And they are astonished out of measure, saying among themselves, Who then can be saved? And Jesus looking up upon them, said, With men it is impossible, but with God, for all with God things are possible. Then Peter being to say unto him, Lord, we have left all and have followed thee. Jesus answered and said, Verily, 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 I say unto you, there is no man that hath left house, or father, or sister, or father, or mother, or wife, or children, or land, for my sake and the gospel. But he shall receive an hundredfold now in this time, house and brethren and sister and mother and children and land, with the persecution, and in the world to come eternal life. You can sit down.
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja tu, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda. Akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake, jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno, wakimwambia, ni nani basi aweza kuokoka? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Now,
Sasa
as we see Jesus say he didn't come to set peace, he bring a sword.
kama vile tulivyoona, alisema hakuja kuleta amani bali alileta upanga.
He bring a division to father and son and mother and the daughter.
Alileta matengano kati ya baba na mwana, kati ya mama na bintiye.
That is a separation.
Huko ni kutengana.
And you see here again now he say,
Na hapa sasa unaona anasema
you cannot be his disciple
huwezi kuwa mwanafunzi wake
unless you separate yourself from everything of this world.
hadi kwanza ujitenge kwa vitu vyote vya ulimwengu.
And now you see, if you love mother or father or children or wife or house or land, you are not worthy to be his disciple.
Kama unampenda mama ama baba ama watoto ama mke ama nyumba ama mashamba, haustahili kuwa mwanafunzi wake.
And when he was calling Abraham, he was calling Abraham and say, separate yourself from your kindred, from your father's house,
Na alipokuwa anamuita Abrahamu alimwambia jitenge na baba yako na nyumba ya baba yako.
That is, you see, it is separation. He separated Abraham from the mother.
Unaona ni kutengana, alimtenganisha Ibrahimu kutoka kwa mama yake.
He separated Abraham from the father, brother, sister, and land.
Akamtenga Ibrahimu na baba yake na ndugu zake na dada zake na hata mashamba.
Eh? You see, now it has already now, in this New Testament, it has already faced us.
Unaona katika hii Agano Jipya inatukabili.
Yeah. The same what God has done to Abraham, he has already now again required to us to separation.
Yale yale tu aliyomdai Ibrahimu ametudai hata nasi tujitenge.
You can be good
Unaweza kuwa mzuri
in the eyes of people or in the fellowship,
machoni pa watu ama katika ushirika,
and nobody can point you for anything.
na hakuna mmoja anayeweza kukuelekeza kidole
Eh?
katika jambo lolote.
You are living holy, holy life,
Unaishi maisha matakatifu,
but the way you are joined with your family, and I am not against the family.
lakini vile umeshikamana na jamii yenu, na mimi siyuko kinyume cha jamii,
Eh? Eh? What I can type with that.
naweza kulinganisha hiyo na nini?
Eh? It is something that to separate you with it, it is something, it is very painful.
Kutengana na kitu ni uchungu sana.
Hmm? It will take God.
Itamchukua Mungu.
Yeah. Hmm? You see, somebody can do something that is contrary to the will of God,
Mtu anaweza kufanya kitu kilicho kinyume cha neno la Mungu
that he may praise the family.
ili afurahishe jamii yao.
Better he annoyed God
Ni heri amkasirishe Mungu kuliko kukasirisha jamii.
than to annoy the family. Huh? Eh? And you see, he say, you cannot be my disciple.
Disciple.
And it is not only that, even you cannot enter.
Anasema huwezi kuwa mwanafunzi wangu, lakini sio hivyo tu, anasema huwezi kuingia.
Yeah. You cannot enter.
Huwezi.
And you are called to enter.
Na umeitwa uingie.
And you are called to separate from the things of the world that you can enter.
Na unaitwa ujitenge na mambo ya ulimwengu ili upate kuingia.
As I say, our blessing, it is God bless us with the baptism of the Holy Ghost.
Kama vile nilisema, baraka yetu, Mungu anatubariki na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
That is our blessing.
Hiyo ndiyo baraka yetu.
Because when God was separating Abraham to come out from his country to go to another land,
Wakati Mungu alikuwa anamuita Ibrahimu amtenge na nchi yake aende katika nchi nyingine,
that land God was promised Abraham,
hiyo nchi ambayo Mungu alimwahidi Ibrahimu,
to us, that was a shadow of the baptism of the Holy Spirit.
hicho kilikuwa ni kivuli cha ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Yeah. He was calling Abraham from the natural land to go to another natural land.
Alikuwa anamuita Ibrahimu atoke kutoka kwa nchi moja ya kawaida aende katika nchi nyingine ya kawaida,
To go to live in another new cloud of the people.
aende akaishi miongoni mwa watu wengine,
The cloud of the people he don't know about them.
watu ambao hakuwajua,
They talk another language.
wananena lugha nyingine,
Eh? They don't know one another.
hawajuani.
Hmm? And he say, who will separate himself from the brother and sister and father and mother and children, he say he will give you another one.
Na anasema yule atakayejitenga na baba yake na mama yake na watoto na mke wake na mashamba, atampa wengine,
He will give you another brethren, the one you don't know.
atawapa ndugu wengine, wadugu ambao hukuwajua.
Another one has already separated himself from his kindred.
Mwingine ambaye naye amejitenga kutoka kwa jamii yao,
He has already been called by God, and you have separated yourself from your kindred and from your country.
ameitwa na Mungu, nawe umejitenga na ndugu zako na nchi yako.
Na nchi yako. Not to go, don't to go out of Kenya, you go America.
Sio ati utoke Kenya uende Marekani, hapana.
No. It is this life.
Ni maisha haya.
This life is another country. It's another world.
Maisha haya ya ulimwengu ni nchi nyingine, ni ulimwengu mwingine.
Then you go to another cloud of the people you didn't know about them.
Uende kati ya watu wengine ambao hukujua habari zao.
And then he will give you a brother.
Alafu atakupa ndugu,
He will give you a sister.
atakupa dada.
Because after separation, the Bible says,
Kwa maana baada ya kutenganishwa, Biblia inasema
I will be your father
mimi nitakuwa baba yako,
and you will be my son.
nawe utakuwa mwanangu.
And in order God to be your father,
Na ili Mungu awe baba yako,
you must be born by God.
ni lazima uzaliwe na Mungu.
He cannot be your father. He cannot be your father, and you are not born by him.
Hawezi kuwa baba yako na huku hajakuzaa.
You to become his son, or to become his daughter.
Ili wewe ufanyike mwanawe ama binti yake, unazaliwa.
You are born. You are born again by the Spirit of God.
Unazaliwa tena na Roho wa Mungu.
God children are a spirit.
Watoto wa Mungu ni roho.
Daughters of God are a spirit, not human being.
Binti wa Mungu ni roho, si wanadamu.
Yeah, I think you are getting that.
Naamini mnaelewa hiyo.
You see, it is a separation.
Ni kutengana.
It is a total separation.
Ni kutengana kukamilifu.
And there is a price to pay.
Na kuna gharama ya kulipa,
There is a price to pay. It will cost you a lot.
itakugharimu hiyo.
You can live a good life. Sometimes you can live a whole life.
Unaweza kuishi maisha mazuri.
You are not committing under, you are not committing anything. Like that boy, like that young ruler.
Unaweza kuishi maisha mazuri na matakatifu kama huyu kijana.
He said, I have already observed that from youth.
Anasema ametii sheria hizo tangu utotoni mwake,
But he was not, he have never separated himself with the riches.
lakini hajawahi kujitenga na utajiri.
And when God was giving him instruction how he can do, then he can inherit eternal life.
Na wakati Mungu anapompa ushauri ya vile atakavyofanya ili aurithi ufalme wa uzima wa milele,
When he hear the gospel,
aliposikia Injili
the way you are hearing,
vile unavyosikia,
because you are hearing, the way he hearing, now the way you are hearing.
vile alivyosikia ndivyo hivyo unavyosikia.
And then he see how it will cost him.
Na akaona vile itakavyomgharimu,
Because Jesus said, go and sell all.
kwa maana Yesu alimwambia enda uze vyote.
That to say, separate yourself from all.
Hiyo ni kusema jitenge na hizo vitu vyote.
Then he was grieved in his heart. And that make him so sad.
Akahuzunika moyoni mwake, ikamweka huzuni nyingi.
Because he compare,
Kwa sababu alilinganisha,
I sell all.
niuze vyote,
My fame,
sifa zangu,
how I am popular.
vile nilivyo mashuhuri.
If any dance can be danced in the city, I am the one to be asked.
Kama kuna densi itachezwa mjini, mimi ndio nitakayecheza.
All film,
Sinema zote ni zangu.
it belongs to me. And then I go and sell all.
Halafu niende niuze vyote.
And I am very well known.
Na mimi ni mashuhuri sana.
I compare that man,
Ninamlinganisha mtu huyo,
I think the quarter of the town that where he was living, or half, it was his property.
naona nusu ya mji alikuwa anaishi ulikuwa ni mali yake.
Like today, there's people, sometimes other place, the city, the any south, any center, it can belong to him.
Unajua kuna watu ambao miji midogo ingine ni ya mtu.
There is another man
Kuna mtu mwingine
in another town in Uganda.
katika mji mwingine huko Uganda,
There is a brother was telling me about it.
kuna ndugu aliyekuwa ananiambia juu yake,
Like half of that town was the property of that man.
kama nusu ya mji huo ilikuwa ni mali ya mtu huyo.
He was so rich.
Alikuwa tajiri sana,
But he had a brother
lakini alikuwa na ndugu
who believed the truth.
aliyeamini ukweli, naye alikuwa maskini sana.
He was so poor.
All the time, if he needed something, he go to his brother to ask to give him something.
Wakati wote akiwa na shida alikuwa anaenda kwa ndugu yake kumuomba msaada.
Then it come a time his brother asked that his brother,
Ikafika wakati huyo akamuuliza ndugu yake, yule tajiri akamuuliza huyu ndugu yake,
the rich one. He asked him, now, my brother, all the time you are going to worship.
akamuuliza, sasa ndugu yangu, kila wakati unaenda kuabudu
And your God, the one you worship all the time,
na Mungu wako huyo unayemwabudu kila wakati
he don't even help you.
hata hakusaidii.
When you get problem, you come to me
Unapopata shida unakuja kwangu
to ask me something. Why that God you serve, why don't he even help you?
kuniomba msaada. Kwa nini huyo Mungu unayemwabudu hata asikusaidie?
And then his brother,
Alafu ndugu yake
he told this poor brother,
huyu ndugu maskini,
better you left that God, because even he don't care about you.
ni heri umwache huyo Mungu kwa sababu hata hakujali.
Then the brother say, he tell his brother now,
Huyu ndugu akamwambia ndugu yake,
you will never see me here again to come to ask you anything that you need to.
kamwe hutaniona hapa tena.
Then I seek God, then I come, then I will never come. I will not come to ask you anything from now.
Sitawahi kuja kukuomba kitu kutoka sasa.
Better you could not say that.
Ni heri hungesema hivyo.
That is the end of me with you.
Huo ndio mwisho wangu na wewe.
I will never, if God, he will care.
Mungu atanishughulikia, atanijali.
And then his brother, he go.
Huyo ndugu akaondoka.
And then his brother jumped to the car.
Ndugu yake akaingia kwa gari
And his wife.
na mke wake.
He want to go somewhere.
Alikuwa anataka kwenda mahali fulani.
That day
Siku hiyo
he said that,
aliyotoa maneno hayo,
on the way, on the road, I don't know what happened.
akiwa njiani, akiwa barabarani, sijui nini kilifanyika.
Him with a boda man, with a motor.
Yeye na mtu wa pikipiki,
And you know how these people, they can make you confuse you on the road.
na unajua vile wanavyokwaza watu njiani.
So,
Kwa hivyo
in that condition,
katika hali hiyo,
instead of now hit this motorbike,
badala ya kuigonga pikipiki akajaribu kuihepa.
he tried to escape. And then the car go to the valley.
Gari ikaingia kwa bonde
And he died on the spot.
na akafa papo hapo,
Him and wife.
yeye na mke wake.
But the brother still living.
Lakini ndugu yungali hai,
And then that riches, it will be for who?
basi huo utajiri utakuwa ni wa nani?
Better he could continue helping this man.
Ni heri angeendelea kumsaidia mtu huyu.
Sometimes when he was helping this man, that's why he was living.
Pengine kwa kumsaidia huyu ndugu ndio sababu alikuwa anaishi.
Now, when it happened and the city and the town, that town hear about him,
Wakati ilipofanyika hivyo na mji huo ukasikia habari yake,
it all sad.
mji huo ukajaa huzuni.
It is like God has dead.
Ni kana kwamba Mungu amekufa.
They don't know what to do.
Hawakujua wafanye nini.
Eh? Even after that, even burial and what, and then even the family and the children, they say, we don't need anybody to come near around our home. We will know how we run things.
Baada ya hiyo watoto wake na jamii yao wakasema hawataki mtu yote wakaribie.
They are proud like their father. Even uncle.
Hakutaka hata wajomba wakaribie. Walisema wanajua jinsi ya kufanya.
After that, now that family,
Baada ya hiyo jamii
it is bright.
ikapasuka.
There is no fame again.
Hakuna sifa tena.
That is what we are looking for about riches. It is good, but it cannot help you.
Hiyo ndio tunayotafuta katika utajiri. Ni nzuri lakini haiwezi kukusaidia.
You live good life, and it called
Utaishi maisha mazuri
That life it called pressure of the world.
Na hayo maisha yanaitwa anasa ya ulimwengu.
You see, it is you to have God and to separate from anything of the world
Ni wewe uwe na Mungu na ujitenge na vitu vyote vya ulimwengu
and separate yourself to anything contrary to the word of God.
na ujitenge na chochote kilicho kinyume cha neno la Mungu.
Your mind of your heart, let it be to God only.
Nia yako, nia ya moyo wako,
Ya mawazo, nia ya mawazo ya.
nia ya mawazo ya moyo wako wacha iwe kila wakati kwa Mungu.
Listen here.
Sikiza hapa.
Now God said, Abraham, separate yourself from your kindred and your society,
Sasa Mungu alisema, Ibrahimu, jitenge na jamii yako na marafiki zako,
and come out into a land that I will show you.
na uende katika nchi nitakayokuonyesha.
And you will sojourn there as a stranger and pilgrim.
Nawe utakuwa mgeni huko kama msafiri na mgeni.
That is the hard thing.
Hilo ndilo jambo lilo ngumu.
Eh? That is the hard thing. And it is the hard thing
Na ni jambo ngumu
even to many people.
hata kwa watu wengi.
Separate yourself.
Jitenge.
Now, like me, when I take this way,
Kama mimi nilipochukua njia hii,
one of my friends,
mmoja katika marafiki zangu alikuwa ananiambia utakuwa wazimu
he was telling me, you will be mad reading the Bible all the time. You will be mad, you.
ukisoma Biblia kila wakati, wewe utaruka na kichwa.
I say, let me be mad.
Nikamwambia acha niruke na kichwa.
And then
Halafu
he become rich.
yeye akakuwa tajiri, akatajirika sana,
Rich. Huh? He get everything. He own many lands.
akanunua mashamba mengi,
Big shop.
maduka makubwa,
Almost look like a supermarket.
duka zilizokuwa kama supermarket.
But today he's not living.
Lakini leo hayuko hai,
He died.
alikufa.
Eh? But me, I'm still living, serving my God.
Lakini mimi ningali hai nikimtumikia Mungu wangu,
And I have never been mad.
na sijarukwa na kichwa.
And if I have madness,
Na kama nimerukwa na kichwa,
even to be possessed with God is another madness to the world.
najua hata kujawa na Mungu ni wenda wazimu mwingine kwa ulimwengu.
You look mad.
Unaonekana mwenda wazimu
Yeah, because you are doing something contrary
kwa maana unafanya mambo yaliyo kinyume
the way they do.
na vile wanavyofanya mambo.
So you have your madness,
Kwa hivyo una wenda wazimu wako
and them they have their madness.
na hao wana wenda wazimu wao.
They call us mad, and then we call them mad.
Wanatuita wazimu nasi tunawaita wenda wazimu.
Yeah. Who is mad?
Basi ni nani wazimu?
But now our madness is good because we are sober.
Lakini wazimu wetu ni mzuri kwa sababu sisi tuko timamu.
We are sober.
Sisi ni timamu.
And you cannot see a man who possessed by the devil
Na huwezi ona mtu aliyepagawa na pepo ama na shetani
smart.
akiwa amevaa vizuri.
Huh? But our madness is good because we dress smart.
Lakini wenda wazimu wetu ni mzuri kwa maana tunavaa vizuri, nadhifu.
But it look like the same. Ni kama inalingana, because a madness man of the world possessed by the devil, he collect papers,
Inaonekana kama mtu wazimu wa ulimwengu aliyepagawa na shetani huokota makaratasi.
and we have our paper collecting,
Nasi tuna karatasi zetu tumeokota,
but our paper is holy.
lakini karatasi zetu ni takatifu.
You cannot understand these things of the world.
Huwezi kuelewa mambo haya.
Even they are calling Jesus, you are possessed.
Hata walikuwa wanamwambia Yesu, wewe una kichaa, unafukuza pepo
You cast demons by the Beelzebub.
kwa Beelzebuli,
And Beelzebub is the devil.
na Beelzebuli ni shetani.
You see? So now we are reading here.
Tunasoma hapa
That is a hard thing.
Hilo ni jambo ngumu.
Separate yourself.
Jitenge.
That's what the matter with the people today.
Hiyo ndiyo shida iliyo na watu leo.
God could not bless Abraham
Mungu hangembariki Ibrahimu hadi alipojitenga.
until he separated. As long as he was associated with a group of the people that didn't believe
Wakati wowote alipokuwa ameshikamana na watu na kundi la watu na kundi la watu ambao hawakuamini,
na kundi la watu that don't believe the same promise he believed.
ile ahadi aliyoiamini yeye.
Amen. I hope the Holy Spirit dig that under the fifth rib on the left side.
Nafikiri Roho Mtakatifu ametoa hiyo chini ya ubavu wa tano upande wa kushoto.
Huh? Huh? Let me repeat that statement.
Na wacha nirudie msemo huo.
That is the hard thing.
Hilo ndilo jambo lililo ngumu.
Separate yourself.
Jitenge.
That's what the matter with the people today.
Hiyo ndiyo shida iliyo na watu leo.
God could not bless Abraham as long as he was associated with a group of the people that don't believe the same promise he believed.
Mungu hangembariki Ibrahimu wakati wote alipojishikamanisha na kundi la watu ambao halikuamini ahadi ile ile aliyoamini yeye.
Amen. I hope the Holy Spirit dig that under the fifth rib on the left side.
Na nafikiri Roho Mtakatifu amelichimbua hilo chini ya ubavu wa tano upande wa kushoto.
That's what the matter today.
Hiyo ndio iliyo shida leo.
The people who call themselves Christians
Watu wanaojiita Wakristiano
associated themselves with the world things,
wanaojishikamanisha na vitu vya ulimwengu,
but God wants you to separate yourself from those things.
lakini Mungu anataka ujitenge na vitu hivyo,
Come out from among it,
utoke kutoka miongoni mwao
kutoka miongoni mwa
vitu hivyo, mambo hayo ya ulimwengu.
mambo hayo. Get away from those old stagnant thing you used to fool with.
Toka kwa hayo mambo machafu ambayo umekuwa ukitangamana nayo.
You are known by your work,
Unajulikana kwa matendo yako, vile unavyofanya.
what you do. There is no blessing.
Hakuna baraka.
Now, I don't condemn sinner for the way they live.
Sasa siwahukumu wenye dhambi kwa vile wanavyoishi.
That is all they know.
Hivyo ndivyo vyote wanavyojua.
I feel sorry for them.
Na wahurumia.
I don't blame a sinner from going out and getting a drink.
Simlaumu mwenye dhambi kwa kutoka nje kule na kulewa.
Why?
Kwa nini?
A sinner don't sin.
Mwenye dhambi hatendi dhambi.
That is his life.
Hayo ndiyo maisha yake.
That's why it can't condemn him.
Hiyo
Condemn him.
ndio sababu hiyo haiwezi kumhukumu.
That's all the pressure he has.
Hiyo ndio anasa yote aliyo nayo.
Give him another one.
Mpe nyingine.
I don't blame him for grabbing, going to a place
Simulaumu. Simulaumu kwa kucheza kamari na kwenda mahali kama huko.
kama pahali pengi. That's all the pressure he got.
Hiyo ndio anasa, hiyo ndio furaha yote aliyo nayo.
I don't condemn a pig for eating out of manure pill.
Simlaumu nguruwe kwa kula kutoka kwa rundo la takataka.
That's all he knows.
Hivyo ndivyo anavyojua.
But you people who call yourself Christian
Lakini enyi watu mnaojiita Wakristiano
and do it,
na mnafanya mambo hayo,
you are the guy that I am firing at.
wewe ndiye mtu ninaye kukemea.
You know better.
Unajua kufanya bora.
Unajua vyema. You wouldn't want to see a lamb go to dinner with a pig.
Haungetaka kumuona kondoo anayeenda kula chakula cha jioni pamoja na nguruwe.
Huh?
That is true.
A lamb with a pig.
Mwanakondoo wanakula pamoja na nguruwe.
Eh? Like you see now, like this cow you see here in the city here, going to the dustbin.
Kama hawa ng'ombe unaona hapa wakizurura mtaani wanakula kutoka kwa pipa za takataka.
Now, who is in the wrong place, dog or a cow?
Ni nani yako mahali pasipo pake? Ni ng'ombe ama ni umbwa?
Cow. He's the one going to where dog is supposed to be.
Yeye ndiye anayeenda mahali inapasa umbwa kuwa.
And why he is going there?
Na ni kwa nini anaenda hapo?
That cow, it shows that he has already backslide to his own estate.
Ni kumaanisha ng'ombe huyo ametoka mahali pake.
But dog have never backslidden.
Lakini umbwa hajarudi, hajatoka.
The cow don't understand itself.
Ng'ombe hajielewi.
Huh? That's why if you are associated with a evil men,
Hiyo ndio sababu ukijifunganisha na watu waovu,
they are not a sinner.
hawa si wenye dhambi.
That is their life.
Hayo ndio maisha yao.
You are the one, you are in the wrong place.
Wewe ndio uko mahali pasipo pako.
You are the one sitting in a place of dirty joke, dirty people. They don't know more than to say you are a dog.
Na wewe ndio unayeketi kati ya watu wenye mizaha, hawajui ni laumu.
Why dog barking to the cow? Because the cow has in the wrong place.
Ni kwa nini umbwa anambwekea ng'ombe? Ni kwa sababu ng'ombe ako mahali pasipo pake.
So now if somebody can call you a dog and you are the one in their territory, who is wrong?
Kama mtu atakuita umbwa na wewe ndio umeingia maeneo yao, ni nani atakuwa makosani?
Can you blame that who calling you dog?
Unaweza kumlaumu huyo anayekuita umbwa?
You are in the scorn for people.
Uko miongoni mwa watu wenye mizaha.
You are not blessed.
Haujabarikiwa. Wewe si mbarikiwa.
Would you want to see a lamb go to dinner with a pig? Would you?
Ungependa kuona mwanakondoo akienda kula pamoja na nguruwe?
Be something strange. Kuna?
Kuna kitu hapo cha kigeni.
But it wouldn't be a strange for the pig.
Lakini haitakuwa jambo la kushangaza kumwona nguruwe
Cha kigeni kwa eating there.
akila hapo.
So where your nature is, there is where you eat.
Mahali tabia yako iko, hapo ndipo unapokula.
What is your diet?
Aha, shauku yako ni nini?
Ama diet, chakula chako.
Chakula chako ni kipi? Ni kipi?
If you are Abraham seed, you believe God, you believe God, and you believe God like heavenly thing.
Kama wewe ni mzao wa Ibrahimu, kama wewe ni mbegu ya Ibrahimu, unamwamini Mungu kama kitu cha kibinguni.
You see it?
Unaona?
That separate yourself, come out and be a pilgrim and a stranger.
Wewe jitenganishe, uwe mgeni na msafiri.
God called every man to separate,
Mungu anaita kila mtu ajitenge.
not one expectation. Every man that come to God must separate himself from the things of the world.
Hakuna hata mmoja,
Expectation. Anaeta.
kila mmoja anatarajiwa kujitenga.
Every man that come to God must separate himself from the things of the world.
Kila mtu ajaye kwa Mungu ni lazima ajitenge kutoka kwa mambo ya ulimwengu.
Are you listening?
Unasikiza?
To have faith in God,
Kuwa na imani na Mungu,
you cannot walk around where people are
huwezi tembea mahali ambapo watu wako
and be in people and associated with the people
na uwe kati ya watu na umeshikamana na watu
that is in the wrong thing and expect to have faith.
na walio katika mambo mabaya, halafu utarajie kuwa na imani.
Can't.
Huwezi.
Can't. What you are hearing from them, you are eating their diet.
Aha, kile unachosikia kutoka kwao ni chakula chao unakula.
Then you say, how can you have faith?
Basi utakuwaje na imani?
You
Cannot get around where Thomas is at. Huwezi kuwa mahali Thomas ako, then you believe. Thomas is saying, I can't believe his reason.
Huwezi kama mahali Tomaso wako na uamini. Yeye anasema hawezi amini mpaka aone.
Yeah, you are living with somebody that don't believe there is a divine healing. How can you believe and you are still eating what he eats?
Unakaa na mtu anaye asiyeamini kwamba kuna uponyaji wa kiungu. Utaaminije na unakula chakula chake?
If you want to change, walk with the people that already been changed.
Kama unataka kubadilika, tembea na watu ambao wamebadilishwa.
Huh? That's why you see.
Ndio sababu unaona.
That's why you see
Ndio sababu unaona
what I want to say. That's why you see our thermometer of spiritual is very low, almost zero.
Ndio sababu unaona hali ya joto yetu ya kiroho iko chini sana.
Karibu kuwa sifuri.
Karibu ifikie sufuri.
Why?
Ishi. Kwa nini?
We are living with the things of the world.
Tunaishi na mambo ya ulimwengu.
Even we are like almost we are the world people.
Kabisa tuwe kama
Hata ni kama sisi ni watu
wa ulimwengu.
We have never separated ourselves. Could you think why God was separating Abraham with his kindred?
Hatujajitenga na ulimwengu. Ni kwa nini Mungu alikuwa anamtenganisha Ibrahimu na watu wao?
Those people where he was living and those people he stayed with them
Watu wale kule alikokuwa anaishi na wale watu walikuwa anakaa nao
from his youth.
kutoka ujana wake.
Huh? And since he married,
Na tangu alipooa,
and he have lived with Sarah from she was a young girl,
na aliishi na Sara tangu akiwa msichana mdogo kama wa umri wa miaka 18,
about 18 years. They have already lived with her about now almost 65 years.
na wameishi naye karibu miaka 65, na hawana mtoto, na bado hawana mtoto.
They don't have any child. And then God comes say, I will bless you and you will bear a son.
Halafu Mungu aje aseme nitakubariki nawe utazaa mwana.
Those people can believe.
Watu wale wangeamini hiyo?
If he is still in that ground,
Bado kama bado anaishi katikati ya kundi hilo,
can Abraham have faith to believe God? It can.
Ibrahimu atakuwa na imani ya kumwamini Mungu kwamba inawezekana.
And these people, they don't believe things like that.
Na watu hawa wanaoishi miongoni mwao hawaamini mambo kama hayo.
Even they can ask him how.
Watamuuliza itakuwaje?
Like who?
Kama nani?
Like who have bear a child when he's almost 70 years?
Unamuiga nani aliyezaa mtoto akiwa miaka 70?
You are in wrong, you are in wrong. You are in wrong. Your mind is not all right.
Mawazo yako hayako sahihi.
Even that God, he said like that. We don't believe God like that.
Hata huyo Mungu aliyesema hiyo, hatuamini Mungu wa namna hiyo.
So that's why God was separating him.
Hiyo ndio sababu Mungu alikuwa anamtenga,
And that's why God was saying, come out among these people, he know them.
na ndio sababu Mungu alikuwa anasema toka miongoni mwa watu hawa, aliwajua ili apate kushughulika na Mungu na Mungu apate kumshughulikia.
Then he can deal with God, and God can deal with him. He can walk. Then he believes things that impossible,
Anaweza kutembea na kuamini mambo yasiyowezekana
that it can be possible after he walk with God.
kwamba yanawezekana baada ya kutembea na Mungu.
Because God is the one called things that are there like it is there.
Kwa maana Mungu ndiye anayeita mambo yasiyokuwako kama yako.
That's why it is, we need separation.
Hiyo ndio sababu tunahitaji kutengana.
You can see now the group of many people that calling themselves believers.
Unaweza ona kundi la watu wengi wanaojiita waaminio.
You look them with a company, they walk together.
Hebu angalie kundi zile wanazotembea nazo.
Where God has already said, come out them, they have go back there.
Mahali Mungu aliwaambia watoke, wamerudi huko.
They cannot be blessed at all.
Hawawezi kubarikiwa.
All his children, and where they say, oh, the day of miracle is past,
Watoto wake wote na mahali wanaposema siku za miujiza zimepita
and there's no such thing as that.
na hakuna mambo kama hayo.
The first thing you know,
Jambo la kwanza utakalojua,
that spirit will get, the spirit will get you, will get on you,
huyo roho atakuingia
The one who says there is the day of miracle,
Huyo roho anayesema siku za miujiza zimeisha atakuingia.
he will get on you. Come out among them, the Bible says.
Toka miongoni mwao, toka kati yao, Biblia inasema jitenge nao,
Separate yourself, be separated, touch not the unclean thing, and I will receive you, say the Lord.
usisikilize kitu kilicho kichafu, nami nitakupokea, asema Bwana.
The trouble of it is we have got too much Hollywood preaching
Shida tuliyo nayo ni kwamba tuna kuhubiri kwingi kwa Hollywood
and not anyhow old time, anyhow preaching.
na hatuna kule kuhubiri kwa kale, kwa mtindo wa kale.
I like the old time kind that really tears that head off of you.
Napenda kule kuhubiri kwa kale kunako kuchuna ngozi
Bring it down to a place where it belongs.
na kuitoa na kuileta mahali palipo pake.
Too much
Sana.
petting around.
Kuna mchezo mwingi.
We need the old fashioned gospel preaching in its power of the resurrection of the Lord Jesus Christ.
Tunahitaji ule mtindo wa kale, kuhubiri katika nguvu za kufufuka kwa Yesu Kristo.
That's what world need today.
Hicho ndicho ulimwengu unachohitaji leo,
Total annihilation.
kuchomwa kabisa.
We need that today.
Tunahitaji hiyo leo.
May God help us.
Mungu atusaidie.
That's why they could not separate. You need separation.
Hiyo ndio sababu nahitaji kutenganishwa.
If you walk with somebody of bad character,
Ukitembea na mtu wa tabia mbaya,
either you change him
either utambadilisha wewe ama akubadilishe wewe.
or he change you. It depends
Inategemea
how much kilo you have of faith.
una uzito gani wa imani.
Yeah. Huh? You cannot, even things of the world, even boxer people.
Hata vitu vya ulimwengu, hata watu wa kucheza ngumi,
You cannot heavyweight
huwezi pigana na mtu wa uzito wa juu.
to go to fight with a featherweight.
Aha. Yule mtu mzito hawezi kuenda kupigana na mtu mwepesi,
He will kill you or you surrender.
atakuua ama ujiondoe ama ujisalimishe.
Now you compare how many weight you have of faith, then you go to the somebody full of legion. How can you war with him, or how can you turn legions?
Sasa kadiria wewe una kilo ngapi za imani, alafu uende ukapigana na mtu aliyejawa na pepo nyingi, legion.
It needs Jesus. When legion met Jesus, they cry. They ask, why you come to destroy us when our time is yet?
Hizo zinamhitaji Yesu. Zilimuona zikamuuliza, kwa nini unakuja kutuharibu kama wakati wetu hujafika?
You walk with these women of nowadays,
Wewe tembea na wanawake wa siku hizi,
you will see where you will end.
utaona mahali utakapomalizia.
They don't know about anything. They know to talk about men.
Hawajui chochote ila kunena juu ya wanaume.
I'm telling you, you want to ask him, have you associated with them? I know their character.
Nataka kuuliza wewe umekuwa pamoja nao?
Umekuwa karibu nao ndio ujue, I know.
Najua
They don't know about to talk about anything.
hawajui kunena juu ya kitu kingine.
Why they dress immoral.
Ni kwa nini wanavaa vibaya?
You go to the market, stay with them, you will hear what they are talking.
Enda sokoni ukae na wao hapo, utasikia vile wanavyoongea.
Demons from hell.
Ni pepo, ni pepo kutoka kuzimu.
Amen. Listen here. Don't, I will not, I will release you. Then you go now. You go now. Then I can release you to go to chew.
Takuachilia
Bordering it.
uende utafune maneno hayo, uyatafakari,
And where you have already been injured.
na ni kwa nini umejeruhiwa,
Na mahali umeje,
na mahali umejeruhiwa
you can go and look something to bind yourself.
Unaweza enda utafute.
And what can help you, it is only to pray.
Amen. Na kile kitakachokusaidia ni kuomba.
It is a total separation. God needs total separation.
Mungu anahitaji kutengana kukamilifu
If you want to be blessed.
kama unataka kubarikiwa.
I am not a preacher of money.
Mimi si mhubiri wa pesa.
Me, I am a preacher of the kingdom of God.
Mimi ni mhubiri wa ufalme wa Mungu.
I don't know about money.
Sijui juu ya pesa.
The Bible says,
Biblia inasema
you speak. You speak abundance of your heart.
unanena hazina ya moyo wako.
So,
Na hivyo
My abound of my heart is the what? It is God. So I cannot speak about anything else.
hazina ya moyo wangu ni Mungu, basi siwezi kunena kingine.
Since we are moving with you, how many times you have heard me speaking about money?
Tangu tulianza kutembea na wewe ni mara ngapi umesikia nikinena juu ya pesa?
You just go and refer. You refer.
Wewe enda ujaribu kukumbuka.
You come tell me. You never. Sometime you get one for 10 years.
Pengine utapata mara moja katika miaka 10.
Brother, it's a lesson.
Ndugu, ni somo
It's a big lesson.
kuu.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Let me. I want to go to another one. We cannot even go and finish this.
Tuwezi kumaliza somo hili.
Let me read for you another message here
Acha nikusomee ujumbe mwingine hapa.
called God's Word Call for a Total Separation from Unbelief.
Ujumbe unaoitwa neno la Mungu linakuita katika kutengana kukamilifu na kutokuamini.
Na kutokuamini. And I will repeat.
Nitarudia.
When you see somebody in this world,
Ukiona mtu katika ulimwengu huu,
the God say
Mungu anasema
there is no way neutral,
hakuna njia ya katikati.
and man cannot be in neutral.
Na mtu hawezi kuwa mahali pa katikati.
He's not in this side, he's not in this side, and again, he cannot be in this world without being filled.
Hayuko upande huu wala hayuko upande mwingine. Na tena hawezi kuwa katika ulimwengu huu kama hajajazwa.
In another message called Unity of One God and One Church.
Kule kushikana kwa Mungu mmoja na kanisa moja.
You cannot be without filled.
Hawezi kaa kama hujajazwa.
Either you are filled by nonsense
Itakuwa umejazwa na ujinga, upuzi,
ama upusi, or you are filled by frustrated,
ama umejawa na kukufa moyo, kuvunjika moyo,
or you are filled by riches of the world, or you are filled by the world,
ama umejawa na mali ya ulimwengu ama na ulimwengu,
but you cannot be empty.
lakini hauwezi kuwa tupu.
So if you are not filled by God, then you must be filled by something.
Basi kama hujajazwa na Mungu, umejazwa na kitu fulani.
Yeah. And God promised, he said, I will pour my spirit to all flesh.
Na Mungu aliahidi akasema, nitamimina roho wangu kwa wote wenye mwili.
You must be filled with God. Or you are not filled by the God, then you will be filled by something.
Na lazima uwe umejazwa na Mungu, na kama hutajazwa na Mungu, utakuwa umejazwa na kitu kingine.
You can see somebody without any cause is anger. He's filled with anger.
Unaweza kuona mtu amejawa na hasira.
Without cause.
Na anajawa na hasira tu pasipo sababu.
Yeah. Why? He's filled with anger.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu amejawa na hasira.
He's all the time in her bound of her heart is anger. That's why he can blast like frog.
Katika yeye hazina ya moyo wake ni hasira. Hiyo ndio sababu anaweza lipuka tu kama chura.
Have you ever seen a frog?
Unaiona chura?
There is a type 2 frog. There is another one living in the water saying, go, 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 go.
Kuna chura anayeishi majini,
And there is another frog. We call it called the toad frog.
na kuna chura mwingine ambaye haishi majini,
It don't live in the water. He living under the ground.
anaishi chini ya ardhi.
And the moment he comes from the ground, he's boom,
Na akitoka tu kwa udongo anafura,
full of anger.
amejaa hasira.
And out of his skin is milk, poison.
Na kwa ngozi yake anatoa sumu inakaa maziwa.
Let me read this.
Acha nisome hii.
You wonder what is wrong.
Anashangaa kuna makosa gani?
Huyu mtu ana shida gani?
Ana shida gani?
May God help us.
Mungu atusaidie.
Na Mungu atusaidie. In that message called God's word is that call you for a total separation.
Katika huo ujumbe unaoitwa neno la Mungu linakuita katika kutengana kukamilifu.
I want to read for a paragraph.
Nataka kusoma paragrafu moja hapo.
Then I can let you go.
Alafu nitakuachilia.
The word of God must separate you.
Neno la Mungu lazima likutenganishe.
It is the one who call you for a total separation.
Ndilo linalokuita katika kutengana kukamilifu.
It separates you from the things of the world.
Linakutenganisha wewe na mambo ya ulimwengu.
Now, in paragraph 22, it says, now we find out in the Numbers,
Katika paragrafu ya 22 tuliona katika kitabu cha Hesabu ilisema
it says that a Nazareth's call, Mnadhiri, kuitwa, call, and a Mnadhiri, Mnadhiri, to be a Nazareth, it is to be called.
kwamba mnazari anaitwa. Kuwa mnazari ni kuitwa, unaitwa.
A Nazareth call was to separate themselves from the world to the word of God.
Mtu aliyeitwa kuwa mnadhiri ilibidi ajitenganishe na mambo ya ulimwengu,
And the moment you separate yourself from the things of the world, you become a Nazarene to God.
na mara tu unapojitenga na mambo ya ulimwengu unakuwa mnadhiri wa Mungu.
You have separated yourself to God.
Umejitenga uwe na Mungu.
That is a Nazareth call, separate.
Huo ni mwito wa unazari, ni kujitenga.
We find out that Samson was a Nazarene unto the Lord,
Tunaona kwamba Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu,
and he was separated from by a sign.
na alikuwa amejitenga na ulimwengu kwa ishara.
And this sign was that he was to wear his hair long with seven locks.
Na hiyo ishara yake ilikuwa ni yeye atawacha nywele zake ziwe ndefu zenye vishungi 7.
It was a sign of a separation that he was called for a purpose.
Ilikuwa ni ishara ya kutenganishwa, kwamba alikuwa ameitwa kwa kusudi.
He was called for that purpose. That what God made him to be a separated.
Alikuwa ameitwa kwa kusudi hilo. Mungu alimfanya awe ametengwa.
You see?
Unaona?
But I think today
Lakini nafikiri leo
we see our sisters wearing long hair,
tunaona dada zetu wakiwa na nywele ndefu
as Bible said they should.
kama Biblia inavyosema wanapaswa kuwa,
I think it is another sign that they want to follow the Lord.
na naamini kwamba ni ishara ya unaziri kwamba wanataka kumfuata Bwana.
And I know that sound French.
Na najua hilo linasikika vibaya,
Viba? And I wanted to go home. I wanted to go home, see, because it is this and that.
na nataka lizame kwa sababu ni hivi na vile.
Look like somebody is trying
Inaonekana kama mtu anajaribu
something that God told them
kitu ambacho Mungu aliwaambia
to do.
wafanye
No matter what the price
bila kujali gharama.
the world has to say about it out there,
Ulimwengu, yale ulimwengu lazima inene juu yake kule nje,
or how How more many scoff and or laugh, ama wenye kudhihaki,
Vile wengi watadhihaki na wengi kucheka
yeah, or criticize that,
ama kukashifu.
doesn't bother a person that totally separated from the things of the world.
Hiyo haimsumbui mtu ambaye amejitenga kikamilifu na mambo ya ulimwengu.
Whatever they say
Chochote watakachosema
to the thing of God, they will obey the word and separate themselves from the things of the world,
kwa mambo ya Mungu, watalitii neno na kujitenga na vitu vyote vilivyo vya ulimwengu,
because the word separate them.
kwa kuwa neno limewatenga.
We don't care how many people can criticizing us about our faith. We don't care what they are saying.
Hatujali ni watu wangapi watakao tukashifu juu ya neno.
Let them continue saying, I know where I am going, and I know who I am believing.
Wacha waendelee kusema, ninajua ninakoenda na ninajua ninayemwamini.
Eh? It shows that you have separated yourself to be a Christian,
Inaonekana umejitenga ili uwe Mkristiano, utende kama Mkristiano, uishi kama Mkristiano,
to act like one, to live like one, to obey every commandment of God,
kutii kila agizo la Mungu.
and it is a Nazareth vow.
Na hiyo ni
Ni
nadhiri.
nadhiri ya mnaziri.
Amen.
To separate.
Kujitenga.
A call from God that separate you from the things of the world.
Aha, kitu ambacho kimekutenga na mambo ya ulimwengu.
And I believe that every man and a woman today,
Na naamini kila mwanaume na mwanamke leo,
every boy and girl that born of the Spirit of God is a Nazarene unto the Lord, because they have separated them things themselves from the care of the world and whatever the world has got to say.
kila kijana na msichana ambaye amezaliwa na Roho wa Mungu, huyu ni mnadhiri wa Bwana. Kwa sababu amejitenga na vitu vyote vya ulimwengu na mambo yote ambayo ulimwengu unasema.
Abraham could not be blessed when Lot was there.
Ibrahimu hangebarikiwa wakati wote Lutu alikuwa pamoja naye.
How can you be blessed when all the things of the world, dirty things, dirty thoughts, dirty character,
Utabarikiwaje wakati mambo yote vitu vyote vya ulimwengu, mambo mabaya, mawazo mabaya, mizaha, kunena vibaya,
dirty joke, dirty talking, you are still associated with the people of the world?
bado una uhusiano na watu wa ulimwengu?
You care for themselves. They are the one who can help you when you have in a trouble than God.
Unawajali sana kana kwamba hao ndio watakusaidia utakapokuwa na shida kuliko Mungu.
Why you care about the people of the world than how to care about God?
Kwa nini unawashughulikia watu wa ulimwengu kuliko vile unavyomshughulikia Mungu?
Even if they can help me and tomorrow I die, then I will go where?
Hata wakinisaidia leo na kesho nife, nitaenda wapi?
Because anything can happen.
Kwa sababu chochote chaweza kufanyika.
They will come to plead to God that he was so good neighbor, so take him to the kingdom.
Watakuja kumsihi Mungu kwamba mtu huyu alikuwa mzuri sana, mpeleke katika ufalme wako.
Even if when I have already come out of this life, even if they will cry the tears of blood, it will never change me.
Nikitoka kwa mwili huu, hata kama watalia machozi walie damu, hiyo haiwezi kubadilisha.
Even if they are tear, it will be a blood,
Hata kama machozi yao yatakuwa ni damu na si maji, hiyo haitabadilisha.
not water. It will never change. Even if they can fast 10 days or 40 days like Moses in the mountain,
Hata wakijifunga siku 10 ama siku 40 kama Musa juu ya mlima,
it will never.
ya hiyo haiwezi kubadilisha.
But one word of God, it can take you to heaven. One, not two.
Amen. Lakini neno moja la Mungu linaweza kukupeleka mbinguni, si maneno 10, moja.
One. You believe it is God.
Unaliamini, hiyo ni Mungu.
You know, the Bible says, even God say, I am a jealous God.
Unajua hata Mungu alisema mimi ni Mungu mwenye wivu.
When you don't do his commandment, he's a jealous God because you don't obey the voice.
Usipofanya maagizo yake, yeye ni Mungu mwenye wivu.
He's a merciful God and he's a jealous God.
Ni Mungu mwenye rehema na ni Mungu mwenye wivu.
When you don't do it what he says, he's a jealous.
Usipofanya vile amekwambia ufanye, yeye ni mwenye wivu.
And everything that God said to you, it is to you of your good
Na chochote ambacho Mungu amekwambia, amekwambia kwa wema wako,
and to help you.
ya kikusaidie.
You must be serious with the word of God.
Lazima uwe na nini na neno la Mungu.
He could not bless Abraham until he separated to everything of the world.
Hangembariki Ibrahimu hadi ajitenge na mambo yote ya ulimwengu.
Apply that to us.
Hebu linganisha hiyo na sisi.
Can he bless?
Weka hilo kwetu. Anaweza kutubariki?
If he didn't bless Abraham, then can he bless us?
Kama hakumbariki Ibrahimu, anaweza kutubariki sisi?
Can he bless you? And then you are complaining and asking, what is wrong with me?
Anaweza kukubariki wewe na bado unalalamika, unauliza ni kwa nini?
God, what am I have done to you? Ask yourself that, but don't ask God.
Mungu, unauliza Mungu nimekutendea nini? Jiulize hiyo, usimuulize Mungu.
Because God has played his part.
Kwa maana Mungu amecheza nafasi yake.
He has already said, come out, separate yourself.
Amekwambia utoke na ujitenge.
Don't touch unclean thing.
Usiguze vitu vilivyo vichafu.
Thus says the Lord, and I will receive you, and I will bless you.
Hivi asema Bwana, nami nitakukaribisha, nitakubariki, nitakupokea.
They say, listen, because you will come to start there.
Sikiza, kwa maana tutakuja kuanzia hapo.
There is a blessing after separation.
Kuna baraka baada ya kutenganishwa,
But there is no blessing if you have never separated.
lakini hakuna baraka kama haujawahi jitenga.
There is a blessing after separation.
Kuna baraka baada ya kujitenga.
After separation, God blessed Abraham. Let me read the scripture.
Baada ya kujitenga, Mungu alibariki Ibrahimu.
We see in our first meeting, he could not talk with Abraham until he separated from everything.
Tuliona katika mkutano wetu wa kwanza, hangembariki Ibrahimu hadi kwanza ajitenge na vitu vyote.
Even he could not talk.
Hangeongea na Ibrahimu hadi kwanza ajitenge na vitu vyote.
God, he led Abraham,
Mungu alimuongoza Ibrahimu
even if he was in that era,
hata akiwa katika makosa,
even he still associated with these people,
na huku amejishikamanisha na watu hawa, na akamuongoza hadi nchi ya ahadi.
and he led him to the promised land. But he didn't know he's in the land
Lakini hakujua kwamba ako katika nchi hiyo
until he make a total separation. Then God come and say, this is the place I have given you.
hadi alipofanya utengano mkamilifu, ndipo Mungu akatokea akamwambia hii ndiyo nchi.
Huh? Where when he's in that land, that's the time he was blessed.
Akiwa katika nchi hiyo ndipo alibarikiwa.
You can be here and you are in the right place and you are in the truth,
Naweza kuwa hapa na uko mahali pazuri na uko katika ukweli,
but you never see God the way God wants to manifest to you.
lakini hautawahi muona Mungu vile anavyotaka kujidhihirisha kwako,
Because there is something that hinder God.
kwa maana kuna kitu kinachomkwaza Mungu.
You'll be lukewarm all the time.
Utakuwa vuguvugu wakati wote.
Little, little, listen.
Sikiza,
Little, little cripple devil of hell.
pepo mdogo kiwete wa kuzimu
It can make you backslide.
anaweza kukufanya urudi nyuma.
Cripple.
Kiwete,
If hell there is cripple devil.
kama kuna pepo ambaye ni kiwete,
Huh? He can twist you the way he wants.
anaweza kukuyumbisha vile anavyotaka,
Huh? Huh? Hmm? Because even you don't know right or left.
kwa maana hujui kushoto wala kulia.
Huh? Sometimes even you call the devil brother.
Wakati mwingine unamuita shetani ndugu.
Huh? They make other people who was called to go to the promised land to remember where they come from.
Walifanya watu wengine waliokuwa wameitwa waende katika nchi ya ahadi wakumbuke kule walikotoka.
They remember night bar
Wakakumbuka
of Egypt.
vilabu vya Misri, wakakumbuka matikiti
Melon, link, everything.
na vitunguu.
They remember that. In Genesis, here I will not, I read this on Genesis chapter 17.
Mwanzo mlango wa 17,
And then I will read the scripture which I was wanting to read for you.
hapo nitakusomea andiko lingine moja
You see, if you are not separated where you are.
uone kama hujajitenga.
Genesis 17, verse 4.
Mwanzo mlango wa 17 kifungu cha 4, sikiza.
Listen here. As for me, behold, my covenant is with thee, and thou shalt be a father Of many nations. Eh?
Mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
After separation, neither shall their name any more be called Abraham, but their name shall be called Abraham, for a father of many nations have I made thee.
Baada ya kutengana. Amen. Wala jina lako hutaitwa tena Abramu, lakini jina lako litaitwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
After separation.
Baada ya kujitenga.
Listen, chapter 15 of Genesis 7.
Sikiza mlango wa 15 kifungu cha 7.
And he said unto him, I am the Lord that brought thee out of the Ur of Chaldean to give thee this land to inherit it. That's why God called you.
Kisha
He called you to give you what? To give you his own Holy Spirit, to give you his own life.
hiyo ndio sababu Mungu alikuita ili akupe Roho wake Mtakatifu.
And he's the one brought you from that far.
Na yeye ndiye aliyekutoa ubali huo. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi.
You see now, after, listen, listen you people.
Unasikiza? Sikizeni watu.
Who have the instruction of Samson?
Ni nani alikuwa na maagizo ama mashauri ya Samsoni?
Father and mother.
Ni mama yake na baba yake.
Because the message come to the mother
Kwa maana ujumbe ulikuja kwa mama yake
for about that child that they will bear.
juu ya mtoto yule waliokuwa wampate, watapata, atakuwa hivi na hivi.
He will be this and this and this. Eh? So they give that child all instruction of about him and why he was born in this world.
Wakampa huyo mtoto mashauri na kumwonyesha ni kwa sababu gani ama kwa kusudi gani alizaliwa katika ulimwengu huu.
And he grew knowing who he is.
Na akakuwa akijijua yeye ni nani.
And what does the Bible do to us today?
Na Biblia inatufanyia nini leo?
It gives us instruction why we are here and why we are born and what we are supposed to be.
Inatupa mashauri. Inatupa mashauri ya kwa nini tuko hapa, kwa nini tulizaliwa katika ulimwengu huu na kile tunachopaswa kuwa.
But we ignore.
Lakini tunapuuza.
So you see now, after he become on an age,
Alipofikia umri
he got to the Philistine land, hidden.
akaenda katika nchi ya Wafilisti kati ya makafiri.
And then he see a girl there.
Akaona msichana huko.
And the Bible was saying, don't marry with them.
Na Biblia ilikuwa inasema usioe kati yao.
Msioane na wao. And when he come and say to the mother and father, I have a see a beautiful girl of Philistine, I want to marry.
Mali.
The mother asked,
Alipokuja akawaambia wazazi wake ameona msichana mzuri katikati ya Wafilisti anataka kuoa. Mama yake akamuuliza.
the mother and father asked, what is wrong with you, Samson?
Wazazi wake wakamuuliza, una shida gani wewe Samson?
Our God, who we serve, he said, don't marry with them and don't have any covenant with them.
Mungu wetu tunayemtumikia
What is wrong with you?
alisema msioane nao wala msiwe na mkataba wowote nao.
What is wrong with you, Samson?
Una shida gani wewe Samson?
No, mommy and father, that is the one I feel.
La baba.
If I will not marry, I will not marry that one, I will die. Okay, okay, okay.
Akasema huyo ndio naye sikia kuoa, nikisipomuoa huyo nitakufa.
Go.
Enda.
All right. Eh? You see, when he was there now in the world, because world people, they can play a game to you.
Alipokuwa kwa watu wa ulimwengu, sababu watu wa ulimwengu wanaweza kumchezea mchezo,
The one he loved, it was changed.
yule aliyetaka kuoa akabadilishiwa.
And then he get another was Delilah.
Akapata mwingine mbaya aliyeitwa Delila.
Eh? Delilah was already been bribed
Delila alikuwa amehongwa na Wafilisti
by Philistine to attract this man.
amvutie mtu huyu,
And he lived with the Delilah for a long time.
na aliishi na Delila kwa muda mrefu.
And Delilah, he's not after Samson, he's after his heart.
Na Delila hakuwa na haja na Samsoni, alikuwa na haja na moyo wake.
And continue now owing Samson.
Kaendelea
Kumpembeleza.
kumpembeleza Samsoni.
He want to know where his strength lay.
Alitaka kujua nguvu zake ziko wapi, zimelala wapi.
Eh? Eh?
Even sometime Delilah can cry,
Hata wakati mwingine Delila analia, nakupenda.
"I love you. How do you know why you tear my heart like this? You cannot tell me all what I ask."
Na unajua ni kwa nini? Kwa nini unaurarua moyo wangu hivi? Huniambii yote ninayokuuliza.
And he didn't know it is the devil,
Na hakujua huyu ni shetani.
is the agent.
Huyu ni wakala wa shetani.
And all that he hold the word of God, he don't want to say. The moment he say, he sell his eyes.
Na alishika neno la Mungu siku zote, hakusema, lakini siku ile alisema, aliyauza macho yake.
And that is the end of the Samson and father and mother. Only what they get, only to go to bury a body.
Na huo ndio uliokuwa mwisho wa Samsoni na wazazi wake. Walichokipata ni kwenda tu kuzika huu mwili wake.
And the world
Na
to us is like Delilah.
ulimwengu kwetu ni kama ni sawasawa na Delila.
The world cannot and come and grab you
Ulimwengu huwezi kuja ukushike mara moja
like rubber.
kama mnyang'anyi.
Ah, slowly, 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 and then you come to see you are in the trap.
Ni pole pole, pole pole tu. Halafu mwishowe unajikuta uko katika mtego.
Let me read the last scripture.
Wacha nisome andiko la mwisho.
We will come to continue.
Takuja kuendelea.
He didn't separate himself with the Philistine.
Hakujitenga na Wafilisti,
He go and stay there
hata alienda akaishi kwa Wafilisti.
talking. Eh? Don't estimate the devil.
Usimkadirie shetani.
In the book of Joshua 23,
Katika kitabu cha Yoshua mlango 23.
you must come out, separate yourself.
Lazima ujitenge.
23 of Joshua.
Kitabu cha Yoshua mlango 23.
Listen here.
Sikiza hapa.
We are reading 7. Let me read paragraph 7.
Nasoma. Some mstari wa 7.
That ye come not among those nations, those that remain among you, neither make mention of the name of their God, nor accuse to swear by them, neither serve them, nor bow yourself unto them. But cleave unto the Lord your God as ye have done unto this day.
Msiingie kati ya mataifa haya, yaani haya yaliyobaki kati yenu, wala msitaje majina ya miungu yao, wala kuwaapisha watu kwa majina yao, wala kutumikia, wala kuitumikia, wala kujiinamisha mbele yao, bali shikamaneni na Bwana Mungu wenu kama mlivyotenda hata hivi leo.
For the Lord hath driven out from before you great nation and strong, but as for you, no man hath been able to stand before you unto this day.
Maana Bwana amewafukuza mbele yenu mataifa walio hodari kisha wenye nguvu, lakini kwenu ninyi hapana mtu aliyesimama mbele yenu hata leo.
13.
13.
Know of a certainty that the Lord your God will not more drive out any of those nations from before you, but they shall be a snare and Trap unto you, and scourge in your side, and thorn on your eyes, until you perish from over this good land which the Lord your God hath given you.
Oho. Jueni hakika ya kuwa Bwana Mungu wenu hatawafukuza tena mataifa haya mbele ya macho yenu, bali watakuwa mtego kwenu na tanzi na mjeledi mbavuni mwenu na miiba machoni mwenu, hata mtakapoangamia na kutoka katika nchi hii njema ambayo Bwana Mungu wenu amewapa ninyi.
In Deuteronomy 8,
Katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 8,
and all the commandment which I commanded thee that this day shall ye observe to do, that you may live and multiply and go in to possess the land which the Lord sware unto your father.
Amri hii ninayowaamuru leo mtaishika kuitenda mpaka acha nirudie. Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki.
And thou shalt remember all the way which the Lord thy God led thee those 40 years in the wilderness, to humble thee and to prove thee, to know what was in thine heart, whether thou wouldest keep his commandment or no.
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweke, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo.
So he cannot take us straight to heaven.
Hawezi kutupeleka moja kwa moja mbinguni.
No, he must left other things to prove us if we are Christian.
Lazima waache mambo mengine ya kuthibitisha kama sisi ni Wakristo.
Other trials
Majaribio mengine
as a proof.
kama thibitisho.
Don't think that God can remove everything.
Usifikiri Mungu ataondoa kila kitu.
If he remove everything, you look like a Christian and you are not a Christian.
Akiondoa kila kitu unaonekana kama wewe ni Mkristiano na wewe si Mkristiano.
There must be something there near to humble you.
Lazima kuwe na kitu hapa karibu na wewe, kitu cha kujifanya, kitu cha kufanya unyenyekee.
To as a proof if you love God.
Kiwe kama ni thibitisho kama unampenda Mungu.
We must separate ourselves, come out. If we are not separate ourselves, then we will never be blessed because there is a blessing.
Lazima tujitenge, tutoke. Kama hatujajitenga basi hatutabarikiwa kwa kuwa kuna baraka.
Let us stand and pray.
Wacheni tusimame tuombe.
Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ulivyo niita Bwana Yesu, naja, naja hivi nilivyo sila ukuje Shaka Bwana Yesu naja, unaja hivi nilivyo kipofu, umasikini na mpungufu, wewe umumilivu Bwana Yesu naja, naja, nawe hivi utanitwa nisisubutu kukawa na wewe utaniacha Bwana Yesu naja, naja hivi nilivyo mapenzi uyamenipa njia wazi na mali si wazi Bwana Yesu naja, naja. Mighty God,
Amen.
We sang that song from the deepest of our hearts.
Amen. Amen.
God, we cannot manage to do anything, Father, without you.
Amen.
You know, Father, where you brought us from.
Amen.
We are in the ditch of sin.
Amen.
We didn't know left or right or left. We didn't know that there is a God somewhere. We didn't know even if there is a creator. When we are in this world, sometimes we are praising our father and mother, think that they are the one.
Amen. Amen.
And we know we are not in this world because of mother and father.
Amen.
We are here because God wanted us to be here.
Amen.
You are the one say, if somebody he love father than mother.
Lord.
And again, your commandment say, you must honor the father and mother, that you may have long life in this world.
Amen. Amen.
So God, you are the same yesterday, today, and forever. If God, you ask us total separation, and your word, it is to separate us from all unbelief. It is we to separate everything that is contrary to your word and that contrary to your will.
Amen.
God, you say if we will separate, total separation, you see it as you see to Abraham.
Amen.
You say you'll receive us.
Amen.
God, sometimes that's why we miss blessing, because sometimes we have never make a decision for separation ourselves from the things of the world.
Amen. Amen. Amen.
Sometimes we join with things that is contrary to your will.
Amen.
And God, everything it is revealed through your word.
Amen.
And God, your word is more than two-edged sword.
Amen.
It discerns the mind of the heart.
Amen.
God, when we stand on your presence, your word is a greater ministry of discerning.
Amen.
It can discern all our heart.
Amen.
And the moment, God, you speak to us, you warn us that, Lord, we may hear and start doing as you commanded us to do.
Amen.
Help every one of us to look for himself.
Lord.
He may not push this thing to somebody else because you say, I deal with the individual.
Amen.
You are working in an individual alone.
Amen.
That's how you deal with us as a Gentile. You don't deal as a nation. God, help every one of us.
Amen.
Help us, Father, to To recall our remembrance of our life, to see how we are and how we are supposed to be, and what God you are intended us to be. You want us to be sons and daughter. And you, God, you want us to be our Father. And we cannot be a children or a daughter of God, and you cannot be a father if we have never done as you said, because you cannot receive us if we don't have a total separation of the things of the world. Thank you, God. You have delivered this thing to us. It is we now to know what shall we do with this word of God called Christ. Help us, Father. We want to see total separation. We want to see blessing of God. We want to see God healing people among us. We want to see God filling people with the Holy Ghost. When your word is going on, as you did it to Cornelius. Father, help every one of us who have done something wrong to see that is something that you will require him on the day of judgment, why he was living in that manner when he knows to do good and he didn't do. We pray and I bless them and I commit them on your hand. It is we to shake ourselves from the little one to the greatest, because the word has already been delivered to us, everyone. Help even brethren, sisters outside. Sometimes they ask that question for themselves, why I am not blessed? And he didn't see something that all hanging around, like Lot was hanging to Abraham. He could not go more farther. He could not see God. He could not see vision. He could not even hear the voice of God. The moment Lot was around, and the command of God was say, come out from your kindred and come out from your father's house until to go to another land that I will show you. When Lot was around there, when the father was around there, God could not manifest himself. That's why sometimes we don't see manifestation of God in our midst. That's why we don't see some supernatural thing happening in our midst, because there is something around us. There is something hanging in our life. Help us, Father, to separate ourselves from the things of the world, because the word has said, thus says the Lord. And you are every word that come out from your mouth, it is say, thus says the Lord. Forgive us, Lord. You are merciful God, even to forgive. If we are willing to confess, if we are willing to tear our heart, not to tear our clothes, to tear our heart. It's God, you can manifest yourself. We pray and believing, be with that when we are parting. God, we pray and believing, you hear our prayer. In Jesus Christ's name we pray. I love him. I love him because